Free Palestine.
Free Palestina.
Free Palestine.
Free Palestina. Asanteni sana ndugu zangu, kama mlivyotambulishwa, jina langu ni Abdullah Othman, ni mwenyekiti wa Tanzania Palestinian Solidarity Organization, organization ambayo imejitokeza mbele kuwaunga mkono ndugu zetu wa Palestina. Kwanza kabisa nawashukuru waandaaji pamoja na Sheikh Jalali kwa kuandaa tukio kama hili la kuonyesha hisia zetu juu ya ndugu zetu wa Palestina. Kwa kweli wengi mtaliona hili jambo ni dogo, lakini kwa kweli kwa wale wanaokandamizwa, kwa wale waliokuwa kwenye madhila, kwa wale waliokuwa katika unyanyasaji na ubaguzi, hili ni jambo kubwa. Sasa hivi wenzetu wako katika hali ngumu kabisa ya kupigwa, kuuliwa na kunyanyaswa sana. Unaposikia sauti za Watanzania zinapiga kelele kuwasaidia, zinawafariji sana sana sana. Nitakupeni kisa kimoja. Miaka 30 nyuma au karibu 35 yalifanyika mauaji makubwa sehemu za Sabra and Shatila kule Lebanon. Majeshi ya Israeli yaliingia katika makambi ya wakimbizi wa Palestina, wakawaua na kuwachinja vibaya vibaya, jambo ambalo mpaka leo liko katika historia la kuwa katika jambo kubwa na baya lililofanywa katika historia ya Israeli ni lile la Sabra and Shatila. Nchi zote zilikaa kimya, lakini Tanzania, nchi ya kwanza katika ulimwengu, iliandamana na kulani mauaji yale. Alipokuja hapa kiongozi wa Palestina Yasser Arafat alisema kama wakati sisi tuko katika mapambano, nchi zote zimekaa kimya, na hasa ndugu zetu wa Kiarabu wamekaa kimya. Tuliposikia Tanzania imeandamana kulaani jambo hili, lilitufariji sana sana sana. Kwa kweli tulipata faraja kubwa kusikia kuna nchi moja Afrika inayoitwa Tanzania imesimama bega kwa bega na sisi katika mapambano haya. Kwa hivyo tusijione tumekaa hapa kidogo tukaona labda hili ni jambo dogo. Unaposikia ndugu zetu huko, hili jambo linakuwa ni jambo kubwa sana kwao. Ndugu zangu wa Tanzania, tuzidi kupaza sauti zetu juu ya swala la Palestina. Swala la Palestina ni swala la haki, si swala la mzaa, ni swala ambalo watu wameporwa ardhi yao. Kama tuliposimama kidete kuikomboa Afrika Kusini, kama tuliposimama kidete kuikomboa Msumbiji, kama tuliposimama kidete kuikomboa Namibia, ni sawa sawa na tusimame kidete kuikomboa Palestina. Kwa hivyo kila mmoja wetu hapa anatakiwa apaze sauti, tuiambie serikali yetu. Kwa hakika lazima serikali nayo sasa imefika wakati ipaze sauti zaidi kama ilivyokuwa inapaza sauti wakati wa Mwalimu Nyerere. Wapalestina wamefanya kazi kubwa katika nchi yetu, wametusaidia katika ukombozi wa Afrika, wamesaidia katika mambo ya social. Kama mnakumbuka, Sinza ikaitwa Palestina, nafikiri wengi hamjui. Sinza imeitwa Sinza kwa Palestina kwa sababu Wapalestina walitoa msaada, wakajenga hospitali ile na wakaleta madaktari wao. Hayo inaonyesha ni moja katika mapenzi ya Wapalestina kwa Tanzania. Mpaka leo alama yao ipo pale Sinza, tunaita Sinza kwa Palestina. Ule ni mchango wa Palestina. Sisi hatuna nguvu zozote, lakini tunazo nguvu za kupaza sauti, tunazo nguvu za kuiambia serikali yetu kwa hakika lazima ipaze sauti. Balozi wetu aliyekuwa hapo Umoja Mataifa lazima apaze sauti juu ya swala la Palestina. Kwa hivyo nawashukuru sana, nashukuru sana kwa nafasi hii ya kutoa salamu za organization yetu, kwa tuko pamoja na nyie, tunaunga mkono moja kwa moja, tunaunga mkono ndugu zetu wa Palestina kupata haki zao, na tunaiomba serikali ipaze sauti sana kuhakikisha kwa Wapalestina wanapata haki yao. Asanteni sana.